Minyoo ya ardhi, yani earthworms, mara si moja tangu utotoni na hata kwa watoto wanaokua. Tumebakia na swali iwapo wadudu hawa ni wazuri kwa mazao yetu, bustani na hata katika kufaidi wanyama wengine.
Nawekea hao earthworm wangu ni kama mbolea yenye imeiva kama hii.
Kadri mbinu za kilimo zinavyozidi kubadilika, ndivyo wakulima wanazidi kupevuka kimawazo.
Ule ukulima wanafanya ni wa organic farming. Ndio sababu nilipendelea sana kufanya hizi vitu. Ndio kama hii vermicompost nimesema nimetoa kwa hii mbolea yenye imekomaa kabisa, ndio wana spray kwa mimea yangu.
Tunasema mchanga ndio unazaa vitu ambavyo tunapanda na vitu ambavyo tunategemea sisi kama binadamu, na pia mifugo wetu wanategemea mimea ambayo inamea kutokana na mchanga wetu. Kwa hivyo tunasema hawa ni wadudu muhimu sana ambao wanapaswa kuwa kwa mchanga, ndio watengeneze mchanga ili iwe na rotuba ile ya kutosha.
Tangu tulipokuwa wadogo tumejifunza minyoo ni sawa na mchanga wenye rutuba na virutubishi vingi, japo wadudu hawa wana umuhimu mkubwa.
Kwa mchanga huwa zinakula mchanga na vyovyote vile ambavyo vimeoza, mizizi, matawi ya miti pia inakula mchanga, inakula mbolea, na wakati zinakula hizo vitu ambavyo zinakula zinapitia kwa miili yao. Zikitoka kwa mwili huwa zimekuwa converted ama zimebadilishwa kuwa organic, na hii inakuwa material muhimu sana kwa mchanga, kwa sababu huwa ni kama imeshikana kama saruji. Kwa wale ambao mchanga yao ina changarawe ama imeshikana, ijashikana, ambayo iko loose kiasi, inasaidia kushikamanisha hiyo mchanga.
Kuku huwala wadudu hawa na kuna sababu fika yao kuchangamkia chakula kama hiki.
Kama protein supplement wa kuku zangu, especially kama vifaranga, zinafanya vizuri sana when you feed them na earthworms like protein supplement. Wanazitoa mara mbili kwa mwezi, sababu huwa zimezaana, huwaga zimezaana sana. So huwaga nazi harvest every month twice na feed my chicken.
Kulingana na John, mtaalamu wa kilimo, minyoo wa ardhi wana manufaa si haba, na kabla ya mkulima kufikia hatua ya kuwaweka wadudu hawa, kuna vigezo vinavyofaa kufuatwa.
Wale ambao wanachimba shimo, wanatafuta matawi, wanatafuta zile trashes ambazo zinaachwa kwa mashamba yetu baada ya kuvuna, wanaweza kuzitumia kutengeneza mbolea. Na ukiziweka kwa shimo ambao umetengeneza, alafu ukitafuta kidogo tu hizi earthworms ama nyungu nyungu, ukiziweka kwa hiyo mbolea zinaozesha haraka sana. Unapata zinakula hiyo matawi wakati yanaoza kwa compost yako, na kwa digestive system yao zikitoa chenye kinatoka kwa mwili huwa kimebadilishwa kabisa na kiko tayari kwa mmea kuchukua kupitia kwa mizizi.
Ama kweli ukiyavulia huna budi kuyakoga.
Rafael akisema kwamba ni jambo ambalo limemsaidia katika kukimu mahitaji ya familia pamoja na kuhakikisha kwamba kuku wake hawakosi chakula, manake viwango vya protini vilivyo katika wadudu hawa ni nyingi mno, na ukiwapa kuku wako basi wanapata viwango vikubwa vya protini.
Maji pia yanachujwa kwa mbolea hii almaarufu vermicompost, tayari kwa unyunyizaji.
Vermicompost ni mbolea yenye umetoa ukasok ile mbolea kwa maji, alafu unachunga na kitu kama kitambaa, ndio ile uchafu ingine imebaki irudishwe kwa shamba. Sasa hiyo maji imetoka pale ndio vermicompost. Waga tunatumia kuspray mimea yetu na wa inafanya vizuri sana, sababu waga na virutubishi tofauti tofauti kwa mimea.
Minyoo wana uwezo wa kuchimba mahandaki kati ya mizizi ya mimea, hivyo kusaidia katika kupunguza maji na mifereji ya maji, yani drainage, na kuruhusu mimea kuwa na oksijeni bora na kupanua mizizi yao vizuri.
Kama michanga ya clay soil inasaidia sana wakati inatembea tembea chini ya mchanga, inatengeneza njia kwa mchanga na inatengeneza njia za maji kuingia kwa maji, kwa sababu maji ni muhimu sana kwa mchanga kwa ajili ya mimea ambayo tunapanda.
Pia unapata wakati inatengeneza hizi njia, inatengeneza njia za hewa, kwa sababu hewa pia ni muhimu sana kwa mimea ambayo tunapanda.
Hali kadhalika maji haya ya vermicompost yanaweza kuuzwa angalau kujipa riziki pia.
Like now nimeweka kwa mtungi fulani iko hapa inangojea, nimespray maharagwe na mahindi na pia imebaki na nimegawia gawia wakulima wenzangu. Then kuna mkulima fulani mwenye anafuga kuku alikuja, nikamuuzia like a kg ya hawa sasa hawa earthworm kwa market like kule nilinunua Laikipia, a kg goes for 1500. Kwa mkulima mwenzangu mimi naweza mfanyia kg for 1K asaidike, lakini 1K is too much. Unaweza anza kitu na nusu kilo na uone manufaa na zinazaana haraka sana.
Ikiwa kwamba wengi wa wakulima wanatumia mbolea ya kisasa katika kunyunyiza mashamba. John anasema ile itokanayo na minyoo hawa ndo bora, japo kunahitajika mafunzo.
Na ukiziweka kwa shimo ambayo umetengeneza, alafu ukitafuta kidogo tu hizi earthworms ama nyungu nyungu, ukiziweka kwa hiyo mbolea zinaozesha haraka sana. Unapata zinakula hiyo matawi wakati yanaoza kwa compost yako, na kwa digestive system yao zikitoa chenye kinatoka kwa mwili huwa kimebadilishwa kabisa na kiko tayari kwa mmea kuchukua kupitia kwa mizizi.
Na je, wewe ungedhubutu kuwa na minyoo kwenye bustani yako?
Chakula ya hizi earthworm ni kitchen waste na mabaki ya matunda kama mandizi na like pineapples. Sana sana waga zinapenda pineapples sana, sijui kwa nini, lakini huwa ni chakula yake sana.
Ikiwa basi tutaweka minyoo kwenye sehemu ndogo za mazao, wataweza kula takataka zote za mimea. Japo wasipowekwa vizuri wataliwa na siafu, lakini ili kuepuka hili kuna suluhu. Electin Odera, Undugu TV.